Habari za mchana, wanahabari wenzangu, niwakaribishe tena kwenye ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo hapa Benjamin Mkapa mchana wa leo. Tumewaita kuzungumza mambo mawili matatu, hususan yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika miezi ya karibuni. Watu wengi hudhani kwamba serikali huwa inajitokeza pale tu panapokuwa na mafanikio, baadhi ya watu hususan kwenye sekta ya michezo, na niliona hiyo sana wakati Serengeti Boys ilipofika fainali kule na Mheshimiwa Rais kutoa ndege na tukajoin na wabunge tukaenda kule, watu wengi walisema kwamba oh, timu ya taifa mbona mkushughulikia toka mwanzo? Wasichokijua, na ndicho ambacho leo nitaka tulizungumzie, kwamba ile timu kwenda kule pamoja na jitihada za TFF ambao tunawapongeza sana, lakini kuna mkono mkubwa wa serikali iligharamikia maandalizi na safari yenyewe including allowances, na ndio mfumo ya kidunia. Sasa timu kwenda, timu ya wabunge nayo kuungana nayo ni sehemu ya kuongeza hamasa na si dhambi. Wenzetu wote duniani hufanya hivyo. Juzi nilikuwa naangalia hapa Norway, ule mchezo waliotolewa na robo finali na England hii World Cup. Moja ya ahadi ya kiongozi mkuu wa taifa lile, kwa maana ya ile utawala wa kifalme, alisema timu ikifika nusu fainali atakwenda kuwapa support. Yule prince wa Saudi Arabia aliahidi timu ya nchi yake ikifuzu kwenda second round atakwenda. Hata club zetu hizi zikifika hatua fulani, unaona support inazidi inazidi kutoka serikalini, kutoka kwa wao wenyewe viongozi wao. Ni mfumo wa kidunia, wala si dhambi. Lakini pia tofauti, sisi tunagharamia serikali, kwa maana serikali inagharamia. Leo timu yetu ya riadha, ngumi, judo, kuogelea ipo Glasgow kwenye Commonwealth. Kila kitu, maandalizi yote imefanya serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia, yote kuanzia gharama za tiketi, posho, mavazi, lakini nobody knows. Kwa hiyo timu hapa ikishinda medali, serikali ikiwapongeza, watu wanadhani serikali imedandia, imewekeza hela. Na tunafanya vizuri. Bondia wetu mmoja ameshafuzu kwa second round. Kuna rekodi ya taifa iliyokaa ya mita 200 imeshavunjwa, imekaa zaidi ya miaka 47. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kuandika hayo, tutakuja kulaumu tu siku serikali ikienda kuongeza nguvu. Yaani labda waziri aseme ngoja niende nikaongeze nguvu kwenye Commonwealth, au baraza likaongeze nguvu. Serikali imedandia baada ya kuona hapana, nani anagharamikia hizi timu?
Yaani ukiona kwamba kuna serikali inatoa pongezi, inasema, ina support, tayari ishawekeza kuanzia gharama sio tu za kwenda kule kushiriki, lakini mpaka za mazoezi. Tulikuwa na Davis Cup hapa Brazzaville Congo ya tennis. Kila kitu imefanya serikali, gharama zote, hakuna mtu aliyekuandika. Na kuna mashindano mengine yanafanyika Cote d'Ivoire mwezi ujao ya tennis ya wanawake, serikali inagharamikia kila kitu including preparation za kwenda huko. Leo timu yetu ya taifa ya wanawake iliyopo Morocco, Twiga Stars, ikiingia mfano robo finali, na Mungu inshallah atasaidia, itaingia au nusu au ikaenda kubeba kikombe, serikali ikionekana pale, au ilikuwa wapi siku zote? Kwa nani alioipeleka ile timu kule? Nani anagharimikia kule? Sasa iwe dhambi kwamba hii serikali hii iingie gharama ya kusafirisha timu, posho zao na kila kitu, lakini timu ikifanikiwa labda kwenda robo finali, ikionyesha kwamba inaendelea kuunga mkono kwa kuendelea kupeleka hamasa na kwa support, ni dhambi. Nataka niiweke vizuri. Nchi hizi zetu zinazoitwa zinazoendelea, ambazo zimefanya vizuri kwenye sekta ya michezo, ni zile ambazo kiongozi mkuu wa nchi awe na hiyo political will, utashi wa kisiasa kwenye hiyo sekta, hususan hii ya michezo. Tumeona, tuwe mfano mataifa mengi tu, mataifa unaosikia yanafanya vizuri kwenye sports. Wakati ule miaka ya nyuma, Daniel Arap Moi, Mungu amrehemu, rais wa Kenya, alikuwa anapenda sana sports, aliwekeza sana kwenye riadha. Ndo haya matunda mpaka leo Kenya wakija mpaka kwenye NBC Marathon wanachukua namba 1 mpaka 5. Na miaka ile Kenya ilikuwa ishikiki. Waliandaa mpaka All African Games mwaka 1987. Ni political will ya kiongozi mkuu wa nchi. 1996 ilibaki kidogo waandae AFCON tena peke yao. Kulikuwa na political will ya kiongozi mkuu wa nchi. Anaelekeza pesa hizi ziende kugharamikia timu ya riadha, timu ya swimming. Wakishinda wale medali au wakifanya vizuri, wakiitwa na Ikulu au serikali kwa sababu anaenda kuongeza nguvu, serikali ilikuwa wapi siku zote? Nani kawaambia? Mnajua nyinyi kwamba timu ya taifa hizi inacheza huko Commonwealth? Mnajua timu iliyoko kule Morocco imegharamikiwa na serikali? Kuandaa mashindano kwa mfano kama AFCON ni lazima kuwe na political will ya rais. Bila kufanya hivyo utapiga mark time. Kama usema bwana, hizi pesa hizi tunazopeleka timu ya taifa Glasgow au timu ya long tennis Congo Brazzaville, hizo zitoeni hapo, kanueni mbolea, au kuna kipande cha barabara kakimalizieni cha Mtoni kwa Azizi Ali. Angeweza kusema yeye ni namba moja kwenye nchi, anaelekeza pesa ziende kwenye sekta ya michezo, lakini akielekeza au serikali ikiamua sasa itoe ndege kwenda kusupport, kwa mfano kesho kutwa Twiga Stars kesho wanacheza na Burkina Faso, wakishinda maana yake advantage kubwa kwenda robo finali. Waziri akatoka akawapongeza na akasema tutakwenda kuongeza hamasa, mlikuwa wapi siku zote?
Sasa tulikuwa wapi? Kwani ya maandalizi kayafanya nani? Yaani tulikuwa wapi? Hiyo serikali ilikuwa wapi? Kwani nani kawapeleka kule Morocco? Kuna mtu katoa pesa zake mfukoni kwake kasema bwana hizi hapa. Serikali hii. Hatutaki lugha ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Serikali inatimiza wajibu wake. Kwa hiyo inapofanya mambo mengine kwa ukubwa wake, ndio dunia, yani ndio mifumo ya kidunia. Ukifanikiwa kufuzu hapa, support inaongezeka, support inaongezeka. Ndio timu, hata timu zetu Yanga, Simba, mnaona support wakifika mbali zaidi. Serikali ishatoa ndege kwa club hizi. Kwa nini hawakutoa mbona raundi ya kwanza? Lakini wamefika labda kwenye level ya final, si toa ndege hapa. Sasa mimi niwaombe wanahabari, kinachofanywa na serikali hii kwa hivi sasa tunatakiwa tukiunge mkono, hususan kwenye eneo hili la michezo. Mimi nimekuwa kwenye mpira miaka mingi, nimeona, nimeuishi. Kuna wakati hapa timu ya taifa hii ya mpira wa miguu, senior team, ilikuwa inakaa hapo Salvation Army. Mzee Karigo anakumbuka hapo, Jeshi la Wokovu. TFF wanachanga huku, wanafanya wakati huo Fatu wanahangaika huku, wanahangaika huku. Leo timu ya taifa inakaa mpaka Johari Rotana. Imagine ndugu zangu, kuna political will ya serikali. Zamani timu kwenda Commonwealth Mbinde, miaka ile sisi waandishi wadogo wadogo yanapita mabakuli. Mfadhili huyu anatoa milioni 5, huyu akatoa milioni 10, patikana tiketi. Posho hakuna, timu ilikuwa ikirudi malalamiko hawajalipwa posho zao. Guys, kuna utashi au utayari, utashi wa kisiasa ambao unapelekea sasa hivi nyinyi hamkuwepo wakati hizi timu zinazozisikia chana football tu za kuogelea, judo, zilikuwa hazipati nafasi ya kwenda kushiriki, wakati mwingine kwa kukosa ticket. Kuamua tu kuleta AFCON kwetu, kwa maana ya partners na wenzetu wa East Africa, Kenya na Uganda, ni utashi wa kisiasa. Angeweza kusema mtaandaa Kenya na Uganda, mi pesa hizi zifanye shughuli nyingine. Alafu mind you, only country katika hizi nchi tatu ambazo tumepewa tutakuwa na miji mitatu. Wenzetu wanatumia Nairobi na Kampala. Sisi tuna Nairobi, tuna Dar es Salaam, tuna Arusha, tuna Zanzibar. Kuna fursa ngapi zitatokea? Mimi sijawahi katika maisha yangu kuona rais mara katoa ndege, mara analeta AFCON, mara timu hizi za mpaka za mpira wa tennis, sijui kuogelea. Mimi najua yani hapa juzi nilikuwa unasikia nilikuwa niko baharini, timu inacheza ya tena, nimeona kwenye grupu akina Karigo na akina Mkenge, bwana ndio mechi nataka kuanza, mimi ndo naingia baharini. Baadaye nimerudi late hours karibu saa 9 saa 10 asubuhi nikaposti. Kwa nini hujaposti saa zote? Sikuwa. Watu wenzangu wote wanajua. Nasubiri timu iende, hufanyi press, umekaa tu muda wote. Mimi jamani, mimi sio msemaji wa klabu, mimi msemaji wa timu za taifa. Siwezi tu nikaamka asubuhi nikiona mic imeniletea niseme. Mimi sio ufanyaji kazi wangu. Mlokuwepo kwenye media mnajua. Mimi sifanyi kazi nikiona mic tu, unajua, mimi nafuata utaratibu. Baraza wananielekeza, wizara inaniambia, siwezi tu nikajiamulia.
Hizi ni timu za taifa, sio klabu hii jamani. Lazima uchunge unachokisema, upate details. Sasa mimi nikae tu nikiona maiki chaku chaku online TV nimeikimbilia? Hapana. Never. Mtanisamee jamani, mimi sio ufanyaji kazi wao, ufanyaji kazi huo mimi mnanijua. Mlokuwepo wakati nikiwa msemaji wa club, nilikuwa staki hizo. Nikimaliza mpira mic zimenisogea, tutakutana kwenye sababu lazima niwe na details na kusema bila, yani hasa ukiwa una furaha sana, sababu kwenye hizi mambo ya michezo kuna siku una furaha sana umeshinda, kuna siku unafungwa una huzuni sana. Unaweza, ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema jambo ukajuta, ah, nilisema hivi, kumbe furaha ilikupitiliza au hasira na huzuni ilikupitiliza. Ndio maana huwa tulivu, napata details, baraza linanielekeza, bwana msemaji, twende ukaseme. Unasema 1 2 3. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niliweke hili vizuri, isije ikatokea mkaanza kusema serikali inakaa tu haifanyi kitu. Twiga juzi kuna mmoja kaandika mpaka waziri aonekana, waziri che kapitisha budget juzi na naibu waziri kwenye wizara yao, timu iko Morocco sasa hivi inacheza. Sasa mnataka yani wafanye nini? Kwa hiyo itakatoka mwanzo kesho. Hapana jamani, hizi ni timu za taifa. Serikali ina support mpaka clubs. Mara ngapi mmeona support ya Mheshimiwa Rais kwa club zetu pale zinapofanya vizuri? Nilitaka hii iwe very clear kwamba kuna mchango wa serikali kutokea kwenye maandalizi. Tena sio maandalizi tu ya kwa maana ya kwenye tournament yenyewe, maandalizi ya kujiandaa. Tunakwenda timu ya yetu Poland mwezi ujao. Leo umemsikia pale Mheshimiwa Rais anasema wao katika mchakato wa kuongea na serikali sio tu kwenda kushiriki Poland, hiyo guarantee serikali itagharamikia, na maandalizi yani ile kama mnaita maandalizi ya mashindano mwezi ujao timu inakwenda. Mmemsikia Rais wa TFF akishukuru na kuipongeza serikali. Kuna mashindano ya dunia Qatar mwisho wa mwaka huu. Yote ya maandalizi yanafanywa na nani? Ni serikali. Na narudia jamani, sisi wengine tumekuwa tumezishuhudia nyakati tofauti tofauti za wakuu wa nchi. Mnyonge huyu mnaomwita mnyonge katika hili ni sio mnyonge, ana utashi wa kisiasa. Mimi nishasafiri na timu ya taifa ya vijana under 17 kutoka Dar es Salaam mpaka Bulawayo. Mzee Karigo ulikuwa Bulawayo Harare? Harare. Mwaka 2004 sio na 5 tunafuzu ile, baadaye tukanyang'anya nafasi ya kushiriki kosa la Nurdin Bakari kwa basi. Dar es Salaam mpaka Harare kwa basi na timu yetu, sio mie peke yangu, na timu ya under 17. Yaani mkata hapa Mbeya, Mbeya, Tunduma, Tunduma, mnapita siu nani Lukapili mpo, yaani mnatembea na mpaka mnafika Hoi. Mzee Karigo wakati huo alikuwa Zimbabwe, ndio kaja kutupokea huyu. Huyu yuko kwenye timu za taifa muda mrefu sana. Yeye ndo katupokea, yeye mwenyeji pale, ndo hivi hoteli hapa, tukawafunga pale goli 3 nakumbuka. Na ndio kwanza Mzee Tenga anapata urais wa TFF. Nadhani ndio competition yake ya kwanza. Tumeenda kule kwa basi. Leo timu ya taifa inaweza kwenda Zimbabwe kwa basi. Na kuulizeni nyie, timu ya taifa mshasikia enda kwa basi inakata mbuga Arusha tu.
Watu ladies and gentlemen. Afu ikenda haikae guest. Haikai guest. Unajua kuna wakati nyie vijana nyie, kuna wakati timu ya taifa ilikuwa inaenda kucheza na Kenya. Katibu mkuu wa FAT wakati ule alikuwa anaitwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Walai zile tiketi nakumbuka fadhila ya mzee yule alikuwa anamiliki Scandinavia. Ndio. Kwa tupiga 3-0 pale Kasarani. Kina Dennis Oliech. Pale boda na Manga wametukalisha, tumevuka huku kwetu, kwao wametukalisha masaa. Waulizeni hawa wachezaji waliokuwepo. Wapo hapo kina Pawasa, waulizeni hawa miaka yenu nyie ambayo mshaanza kupata akili, kina Pawasa, kina Sedi Swedi, kina Costa. Zamani kipande cha barabara kutoka Dodoma mpaka Singida ile kilikuwa kipitiki. Kwa hiyo ukitaka kwenda Mwanza ilibidi utoke Dar es Salaam mpaka Arusha mpaka Nairobi, Nairobi unapita mpaka kwenye miji yao, unapita nakumbuka Kisii, unakuja mpaka Sirari boda, unatoka Sirari unakuja Musoma, ndo unakuja Mwanza. Timu ya taifa ile tunakataza nao mbuga, kina Machupa wale. Mimi mwandishi bado. Mwanza tu hapo inabidi upite Nairobi. Guys, timu ya taifa sasa hivi ni ladies and gentlemen zote. Hasa siku serikali Mheshimiwa Makonda akaenda kumuomba rais, bwana naomba ndege nipeleke support. Ilikuwa wapi siku zote? Ilikuwa wapi? Nani kafanya maandalizi? Kuna mtu alitoa hela yake? Vyama vyetu hivi unategemea kina uwezo, kwa mfano chama cha kuogelea au chama cha ngumi au chama cha riadha, inategemea kina uwezo wa kupeleka timu Scotland bila mkono wa serikali. Hasa akishinda kule medali, waziri akitoa tamko la kupongeza au mheshimiwa rais akasema kwa kuwapongeza, au jana kawapongeza juzi timu ya taifa ya Twiga, naona baadhi ya comment, alikuwa wapi rais? Kwa nani kapeleka timu? Ulipeleka wewe? Ulipeleka wewe timu Morocco? Yaani yeye kaidhinisha pesa za timu kwenda kucheza mashindano Morocco, imeshinda mechi ya kwanza, kawapongeza, unalaumu. Ulikuwa wapi? Wewe ndio ulitoa hela au shangazi yako? Sikatoa rais. Sababu authority ni mamlaka ile. Akisema no, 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 tuna changamoto ya vimelea vya mbu kule wakina Mkenge, Mkwajuni, Bondeni, peleka nunua dawa, anaamua. Toa hiyo pesa za mambo ya AFCON, acha ya AFCON sasa hivi. Tuna sasa jamani, ndugu zangu, vipi? Yani rais huyo, yani nimeona juzi comments, rais aipongeza timu ya Twiga, ulikuwa wapi siku zote? Wengine anaandika, damn. Sasa mimi niwaombe muielewe hiyo. Tukuja hapa kwa ajili ya jambo lingine, lakini nitaka mimi nazungumza kwa evidence, sizungumzi, nimewapa mifano mingi, nadhani mtanielewa. Na dhamira ya serikali hii ni kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inaendelea kuimarika siku hadi siku, michezo, burudani. Na ndio maana umeona tunakwenda kuandaa AFCON mwakani, Mungu akipenda, tunaandaa Miss World. Sisi tuliwahi kwenda, mimi niliwahi kwenda mji mmoja unaitwa Sun City miaka 2000 kuangalia Miss World. Nadhani mshiriki alikuwa kama sio Jacqueline Ntuyabaliwe, sikumbuki sawa sawa, Mzee Lundenga wakati ule, ambaye mimi nataka kwenda kushiriki kuangalia mashindano haya. Sijawahi kwenda kwenye Miss World. Mimi napenda urembo miaka mingi na nawapenda warembo. Akaambia haina shida, sisi tutakufanyia Accommodation na nini tutakuta kamati ya Miss Tanzania, lakini tiketi na mambo ya posho yako mwenyewe ujitegemee. Ndio. Nikapiga piga mizinga huko, nikapata tiketi. Yaani ile ni moja ya tukio bab kubwa, moja ya event kubwa kabisa ambayo sikuwahi kuota kama kuna siku Tanzania inaweza ikahost. Chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwakani tuna host Miss World, kitu ambacho hata sikufikiria. Miss World. Sisi kuandaa Challenge Cup tu hapa ilikuwa ni mtihani. Tunaenda host AFCON. Na ni kwa sababu tu ya ile diplomasia za kimichezo. Naiona siku moja AFCON ikija tena huko Afrika Mashariki, Tanzania peke yake itahost. Leo mji kama Dodoma umechangamka, umekuwa. Juzi nimeambiwa watu 15,000 tulikwenda kukimbia pale. Nimehost watu wangapi? Wageni. Najenga uwanja pale. Changanya na miji mingine mikubwa. Kenya, na sorry, Mbeya kwa mfano, ukiamua nao wajenge uwanja, serikali ijenge. Na kwenda kuandaa wenyewe tu. Naweza. Tuna uwezo kabisa kabisa. Tuna uwezo bila wasiwasi wote. Mwanza. Chukulia miji kama Mwanza, Dodoma, Mbeya, plus Zanzibar, Arusha, Dar es Salaam, miji sita hiyo ambayo ni proper. Ni bado tu uwanja pale basi. Infrastructure iko vizuri, tunaweza. Sasa nimeona mahali mtu kasema, unajua inabidi tuandikie FIFA, tuandikie CAF, unajua fai sisi tuandae AFCON, hatuko salama si nini. Michezo ndiyo inaunganisha watu. Jamii hata zilizofarakana, inapokuja michezo, inapokuja mpira, kuna wakati wanasimamisha mifarakano yao kupisha matukio makubwa ya kisports na kiburudani. Kuna mitifuano ya kisiasa kwa nchi jirani ambazo zinashiriki, tutashirikiana kuandaa AFCON. Sijawahi kuona mwanasiasa wa hizo nchi akizungumzia matatizo yaliyopo ndani kuyahamishia kwenye AFCON. Sijawahi. Tena wana mitifuano kuliko sisi. Hatuwawezi hata robo. Kila siku ni sekeseke tu kwao. Wao siasa ni asubuhi, mchana, jioni. Lakini huwezi kukuta opposition au mtu wa nani asema, unajua AFCON haifai kuja hapa kwa sababu sisi tunatifuana. Au tuandikie FIFA. FIFA kwanza na deal na vyama vya siasa. FIFA ipi hiyo? Marekani na Iran, mnajua nini? Wamepandisha bei ya mafuta duniani kwa sababu ya migogoro wao na vita vyao. Lakini Iran, Marekani akasema bwana we Irani usije hapa kushiriki, hana mamlaka. Au World Cup, FIFA sasa bwana ondoa World Cup Marekani, ifanyike Mexico tu na Canada kwa sababu wao wana mgogoro na nini na nini. Wana vita. Vita ndugu zangu. Miaka ya nadhani ilikuwa ya 69 huko 70, wakati wa mgogoro wa Nigeria, ambao kuna jimbo lilikuwa linaitwa Biafra. Jimbo la Biafra lilikuwa linataka kujitenga Kutoka Jamhuri ya Nigeria. Colonel Ojukwu alikuwa maarufu sana zamani, ndio alikuwa kiongozi wa lile jimbo la Biafra, kataa kujitenga kutoka Nigeria. Mgogoro wao unahusu mambo ya mafuta na nini na mambo ya makabila, vita vinapigwana. Na mind you, Tanzania those days chini ya baba wa taifa ilikuwa haikupeleka support ya kijeshi kwa Biafra, lakini kwenye diplomasia yake na kimaadili wakawa wanaunga mkono Biafra kujitenga. Mwalimu Nyerere marehemu alitumia neno tunaunga mkono kidiplomasia na kimaadili, sio kijeshi. Vita vinapigana, watu maelfu kwa maelfu wanauawa. King Edson Arantes do Nascimento Pele alikuwa na ziara ya kutembelea bara la Afrika na timu yake ya Santos. Na kupeni nondo hizi ili muwe nazo vijana, eh? Pele na hiyo ziara hiyo ndio Young Africans hawa nao wakawa wamechomeka, wanataka Santos ije kucheza hapa na Yanga, wakatoa kanga kabisa Yanga zimeandikwa Pele na Santos, eh? Wageni wa Yanga. Nakupeni hizo nondo. Pele sasa katika ziara kishapangiwa aende Nigeria, lakini kuna vita kule vya Biafra. Wale mabwana wa vita Ojukwu na ule mwingine alikuwa anaitwa ule Gonsu, jina yake Gumgumu, wakakubaliana tusimamishe vita kwa sababu Pele anakuja hapa na Santos. Damn! Unaona nguvu ya mpira, vita vilisimama, tusimamishe. King akashuka Surulere Stadium akawapiga goli pale, akacheza timu ya taifa ya Nigeria. Nakumbuka katika kitabu chake someni, kinaitwa My Life and Beautiful Game. Shida wa vijana siku hizi hamtaki kusoma. Pele anasema katika tukio lililowahi kumhuzunisha, alimpiga chenga yule goalkeeper kama ya madoido hivi, afu akafunga. Yule kipa akalia pale uwanjani, mkalia machozi, analia kwamba kafungwa goli kama la kudhalilishwa. Pele ikabidi amfuate, akamwambia goalkeeper, kumbuka umefungwa na Pele wewe, ukufungwa na Yikpe wewe, alokufunga ile goli ni King Pele. Kwa hiyo usilie, heshimu uwezo wangu. Ndio vita vilisimama, ndugu zangu, kwa ajili ya hasa leo hizi challenges zipo, hatukatai, lakini hazihusiki na mpira huu. AFCON hii ikija hapa, kuna manufaa makubwa kwenye sekta ya biashara, mama lishe, wauzaji, sijua kila kitu, uchumi wa watu, boda boda. Sisi kule halmashauri ya jiji bajeti yetu ya makusanyo yetu ya 2025 26 tumekusanya bilioni 152, ndio 26 27 tumeweka bilioni 170. Bilioni 170. Kwa nini tumeongeza makisio yetu ya kukusanya bilioni 170? Mojawapo ni kwa sababu hapa kuna AFCON, fursa za kibiashara zitaongezeka, tutaendelea kukusanya zaidi. Tunakwambia AFCON iondoke. AFCON hivi inahusika vipi? Unawanyima fursa, hata nyi waandishi mtakosa fursa. Hebu fikiria AFCON ijayo, mechi imemalizika, wanakuja hapa coach wa timu ya taifa ya Egypt, Hossam Hassan. Wewe Hossam Hassan unamjua? Si ulikuwa unamuona tuna kipara chake kwa Marekani, anakaa hapa poka mimi nakaa waandishi pale mnamuoja, na mjifunze Kiingereza vizuri na Kiarabu na Kifaransa. Anakuja kocha wa timu ya taifa ya Nigeria, mnataka kutunyima fursa kwa sababu ya mambo yetu ya kisiasa. Tunaheshimu, tunawaheshimu, lakini mpira uwe beyond that. Mpira ni mchezo wetu, yaani tusitumie opportunity ya kuzungumza na watu kutaka kuharibu hata jambo letu. Sisi ndio furaha yetu.
Umeona juzi Young Africans wamekuja na parade, wale watu wametoka mbio mpaka Jangwani. Simba wameenda alafu akapita papa ya Yanga wasio nini, nasikia hakuna chama cha siasa kinaweza kafanya hivi. Mpira uko zaidi ya siasa kwenye nchi hii, hakuna, sio CCM, sio chama chochote. Watu watoke mbio pa, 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 pa. Hoe, hoe, hoe. Sasa mpira huu tuachiwe tu. Tofauti zenu za kisiasa mimi ningeomba endeleeni nazo, lakini msihusishe mpira wetu. Mwalimu Nyerere kuna wakati alikuwa anatoka kwenye ziara zake za kiserikali, lakini unajua Mwalimu Nyerere ni msemaji mzuri, alikuwa akifika kule anapiga manondo yale. Wakati huo kwa siasa za mashariki na magharibi. Katika zile nondo akategemea dunia itasisimka, na kweli ilisisimka. Sasa akarudi hapo uwanja wa airport. Yanga nao siku hiyo hiyo wanapishana ndege tu, wanatoka zao kucheza, nadhani ilikuwa kama sio Nigeria au kama sio Nigeria, Ghana, kucheza na Asante Kotoko. Wananchi wameenda kuwapokea pale. Sasa akashangaa, akakuta nyomi. Mzee Mangala Tabu ndio mwenyekiti wa Yanga wakati ule. Mzee Mangala, vipi? Wamekuja kunipokea? Akaambia hapana bwana, hawa hawajaja kupokea, wao wamekuja kumpokea Yanga yao hapa. Ndio. Hawa hawajaja kukupokea baba wa taifa. Hawa wamefuata Yanga yao. Jamani, mpira ni kitu kingine. Mimi niwaombe sana katika hili wanasiasa, kama huwezi kuunga mkono mashindano ya AFCON basi bora ukae kimya. Huwezi kuunga mkono masuala yetu ya michezo, kaa kimya. Mpira ni kitu kingine katika maisha yetu sisi, hasa maskini kama sisi. Ndio maana umeona serikali inawekeza kwenye mpira. Si vizuri kujibizana na wanasiasa katika jambo la kimichezo. Tunawahitaji wote, tujenge nyumba moja. Kuna wakati marehemu Idi Amin akiwa rais aliandaa, nadhani kama sio Challenge Cup, Eastern Central Club Champions. Wakati huo kuna mgogoro baina ya Tanzania na Uganda wa kivita. Nadhani alikwenda Simba kushiriki, aliruhusu. Waulizeni mchezaji wa kuwepo wazee. Mwalimu akasema, unajua mchezo bwana, unajua sisi tunapigana. No, no, no. Timu ikaenda. Na huku watu washasema wanakuja kuvamia Kagera. Vita. Mpira kwetu sisi masikini ni untouchable. Tafuteni eneo lingine, zungumzeni, hatuwakatazi mambo yenu hayo, sisi hatuingilii, lakini tusiguswe kwenye mpira wetu. AFCON Mungu akipenda itafanyika, na FIFA, CAF hawadili na CCM wala chama chochote cha siasa, wala hawadili nazo. Kwa hiyo mimi ningewaomba wanasiasa mtuachie football yetu. Mwisho niwashukuru tena waandishi, naomba tu bwana bosi wangu BMT, na kitu nimeacha bwana. Sawa. Maana sinaona pokea maelekezo ya baraza. Huyu msemaji wa baraza napokea maelekezo yao. Sasa wewe ukitoka hapo nifuate na maiki yako uniulize habari za udaku. Hiyo nitakujibu, lakini ukiniuliza habari za michezo nishamaliza hapa, sina la nyongeza. Sawa, taruhusu maswali. Asanteni, karibuni. Si mpenzi sana wa hiyo ruhusa ya kuitwa mheshimiwa. Yangu kaka Haji, ukiona vipi niite Zuzu Haji hivyo, lakini mambo ya mheshimiwa hapa na mambo ya mheshimiwa hapa nahusika vipi? Mheshimiwa unafuata nini hapa? Ah, uliza swali bwana.
Basi ndugu yangu nina swali. Kwenye pamoja ya CHAN, miongoni mwa sehemu ambazo tulikuwa chini sana ni sehemu ya mashabiki, na serikali imekuamini wewe kwa sababu una nguvu kubwa ya kuita mashabiki uwanjani. Ulifanya hivyo ukiwa na Simba Sports Club, Umefanya hivyo ukiwa na Young Africans. Sasa kuelekea kwenye pamoja AFCON 2027, ni strategies gani ama ni mipango gani ambayo umeiweka kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa ni mfano wa kuigwa Afrika Mashariki kwenye upande wa
Ni swali zuri, lakini lazima liwe na mikakati ya pamoja. Na mimi kwa experience yangu na hizo sifa unazonipa, sikuwa nafanya peke yangu. Mimi niliwashirikisha watu wenye influence wenzangu, ndio tukaweza. Pale nyumbani kwangu wakati huo nilikuwa nakaa Mikocheni, Mzee Karigo atakuwa shahidi. Ilikuwa hawa wasanii unaoona, ilikuwa ndio sehemu yao ya kula nyama choma. Hawa wote unaona kina Billnass, hawa wote hawa kina Diamond, wote hawa kina Ommy Dimpoz. Jioni hawa kina Irene Uwoya, sio wasanii wa muziki tu, hawa kina Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, wana influence kubwa. Kwa hiyo wale wakawa marafiki zangu, nawaambia bana, Simba anacheza kesho au Yanga anacheza kesho au timu ya taifa, bwana nisaidie kuposti watu, kwa sababu wana washabiki wao. Wema ana washabiki, Hamisa Mobetto ana washabiki na wasanii wengine. Sasa akiweka pale post, kwa mfano leo nilikuwa naangalia hapa, shemeji yangu kaposti picha kwenye mtandao, dakika chache tu comments zimefika 5,000. Ana washabiki. Sasa ukitengeneza urafiki naye, national team inacheza, ukawatumia wale influencers, watu wenye ushawishi. Siku hizi kuna macomedians wana fans, kajenga urafiki nao, mahusiano. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kushirikisha wadau kwanza, sababu itakuwa ni dhambi sana. Najua mechi za timu ya taifa zitajaza, no doubt, lakini Burkina Faso wanacheza na Burundi, itakuwa dhambi sana watu hamna uwanjani. Kwa hiyo tutashirikisha wadau, lakini tutaweka, tulikuwa tuanze kwa mfano sisi Dar es Salaam kutengeneza billboards mapema tu, tulikuwa tuanze kwenye mitaa yote mikubwa, lakini kazungumza na Mheshimiwa Waziri akasema tusubiri kidogo mpaka ipitishwe, kwa sababu unajua mambo ya matangazo ya AFCON, CAF na kanuni zake na nini, kwa lazima alafu tuwe uniform. Dar es Salaam ifanane na Zanzibar, ifanane na Arusha katika swala hilo la matangazo. Lakini tushaanza na kweli umebaki mwaka sasa hivi, tuko chini ya mwaka mmoja, tunahitaji maandalizi mapema, tunahitaji kila mtu ajue. Lakini tutasubiri, tutatoa sasa, tutafanya press moja kuelezea hiyo strategy nyingine. Sababu mimi sita mambo ya technical mnanijua, sitaongelea hata siku moja mambo technical. Nilikuwa nakwepa sana vitu technical hata nilipokuwa msemaji wa vilabu, kwa sababu mimi sina hata cheti cha awali cha ukocha. Kwa hiyo siwezi, pamoja na naujua mpira kwa kuangalia na experience, kwa hiyo huwa sipendi kuzungumza vitu technical, lakini masuala ya maandalizi hayo kwa maana ya hizo support tunategemea. Ndio maana nimemuomba mzee wangu Karigo hapa. Karigo ni mwenyekiti wa fans wa mpira na chama chake kimesajiliwa, na msichokijua mimi huyu Karigo bana alinipa umakamu mwenyekiti, nilikuwa makamu mwenyekiti wa kile chama miaka kinaanza, mimi ndo makamu mwenyekiti wa kwanza. Na picha zipo, yes. Kwa hiyo na maonyesha support kubwa kwa miaka yote ya timu ya taifa. Nakumbuka kuna mashindano ya COSAFA yalifanyika South Africa 2014 15. Kumji gani unaitwa ule? Rustenburg. Mimi nakujua Rustenburg. Yule yupo. Pokea baadaye akahamia South Africa akatupokea. Kwa hiyo mkiona hivi kwa mfano hapa, sio kwamba analipwa yule. Kuja gari yake tia mafuta kusupport timu ya taifa. Anasafiri kwenda huku kwenda huku, anasupport, anapenda timu ya taifa. Yanga sana, lakini pia timu ya taifa sana. Aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji yule ya Yanga. Na katika mikutano kama hii Msione ajabu siku nyingine nikawa na supporters wangu ambao watakwenda kutuamshia amshamshi. Mimi kazi nilopewa ni usemaji wa timu za taifa. Mkiwa na jambo mnaweza kunipigia simu kwenye timu ya taifa. Kwenye timu ya taifa. Udaku jana Haji ulicheza sana pale jukwaani kwa Diamond. Siniulize. Hilo mwachie dada yangu Maimartha na wengine, sawa? Lakini haya masuala ya timu ya taifa niulizeni. Na majawabu sina, narudi kwa baraza watanambia. Narudi kwa shirikisho watanambia. Narudi kwa chama cha riadha watanambia. Mwaka niwaeleze kitu kimoja. Hili nilokuwa nalisema hapa la kuhusu timu ya taifa, nilisahau kitu kimoja muhimu sana. Mwaka 1900 nadhani 79 80, Muhammad Ali alikuwa anafanya ziara katika nchi, baadhi ya nchi hususan kwa Afrika, wasusie mashindano ya Olympic yaliyokuwa yakifanyika Moscow mwaka 1980. Na akataka kuonana mpaka na baba wa taifa hapa. Nadhani alishia kuonana na foreign minister, nadhani alikuwa mzee Mkapa. Yaani kuonyesha Marekani, kwa sababu inataka nchi nyingi zisiende Moscow. Mambo ya siasa zao za mashariki na Marekani wakati ule. Mwalimu alisema bana, timu itakwenda Moscow. Na mashindano yajayo yalifanyika Los Angeles mwaka 1984 Olympic. Mwalimu alisema hapana, tutakwenda. Timu ikaenda. Maana yake nini? Msimamo wa nchi ulikuwa zaidi ya machafuko au mitifuano ya kisiasa. Na mind you, ile ndio Olympic peke yake tulishinda medali. Ina maana kama mwalimu asingekuwa na political will, tusingepata medali mpaka leo. Sisi tumepata medali mara moja tu kwenye Olympic ya Moscow. Filbert Bayi alishinda mita 3000 silver medal, na Suleiman Nyambui alishinda pia silver medal. Hakuna medali nyingine. Mashindano ambayo mpaka bingwa wa dunia kaja hapa Tanzania kuishawishi serikali isipeleke timu kushiriki Olympic. Sasa leo tukie mtu, siasa zenu hizi ziko nje ya mambo yetu ya michezo. Michezo it's all about, yani kitu sisi, kwa mfano kama mimi nimezaliwa kwenye mpira, nimekuwa kwenye mpira, nimesomeshwa na mpira, nimeishi mpira, nimefanya kazi mpira. Unaambia mambo ya siasa kwenye mpira? Kweli nipo kwenye siasa, lakini mpira uko juu kwangu mimi. Sababu umenilisha, umenisomesha, umenipa umaarufu. Nimeoa wake 60 sijui, wote mpira tu. Nadhani nimeoa kwa sababu ya mambo ya siasa? Hapana. Sasa leo ukiugusa mpira wetu au mpira wangu, hapana. Nitakuheshimu lakini nitakwambia hii sio. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu. Au kuna mkono?
Yao ya mwisho.
Sawa, mimi naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutokea.
Toa sauti kidogo.
Naitwa Juma Mohamed, mwandishi wa habari kutokea Magic FM na Channel 10. Swali langu moja linahusu timu yetu ya taifa, lakini linahusu kwa upande wa wachezaji. Siku za hivi karibuni nahodha wetu Mbwana Ally Samatta aliweka bayana kutoendelea kuitumikia timu yetu ya taifa, na tulisikia, sijafahamu kama ilikuwa ni utani ama ni vipi, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma akasema kwamba tunatamani aweze kuwepo kwenye mashindano ya AFCON, iwe ndo au iwe sehemu ya yeye kwenda kuaga. Amewahi kusikika pia rais wa TFF Wallace Karia mara kadhaa kwamba wamewahi kupokea barua za namna hiyo kutoka kwa Mbwana Ally Samatta, lakini walikuwa wanamuomba na anarudi kwenye timu kuendelea. Kwa upande wako sasa, wewe kama msemaji wa timu za taifa, mtu ambaye una ushawishi mkubwa pia hapa Tanzania kwenye upande wa michezo, yule ni mdogo wako pia, unafanya mawasiliano naye pia mara kadhaa. Je, umewahi kuzungumza naye mara baada ya ile statement yake, na pengine amekujibu nini, na kama bado ushawishi wako utautumiaje walau pia
Unajua Mbwana ni icon ya nchi hasa kwenye football. Waziri ka kuomba Rais wa TFF kakuomba na Watanzania wanakuomba na mimi nakuomba kama msemaji wa timu za taifa. Uwepo wako una maana kubwa sana katika kile kikosi. Lazima tutakuwa wachezaji 23 si 25. Kuwepo tu changing room kuna faida kubwa sana kuliko kukaa na sisi jukwani. Utamotivate wenzio na wewe ndo captain. Yaani nazungumza direct na bwana. Inawezekana unaona mwili umeanza kuchoka, lakini bado unayo energy ya kuitumikia nchi. Niliona ile post yake, ilinichukua muda sana kufikiri. Nikamforwardia tu, nikaitoka kule wapi Instagram, nikaipeleka kwenye WhatsApp, nikaforward, nikaandika big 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 no, tena kwa herufi kubwa. Akaandika tu nilijua tu, akacheka. Big no. Yule ni icon. Hatuna sisi mtu ambaye amefika level yake katika miaka ya karibuni, hakuna. Nani kashinda ubingwa wa Afrika akiwa na Mazembe, bingwa twice nadhani kama siko sawa, kama Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora anayecheza ligi ya ndani, top kabisa, top class. Kenda kacheza Belgium ligi kuu, kenda England tacheza Aston Villa, kafunga goli aliyofunga na Manchester, Liverpool. Ha? Oh, unaweza ukawafunga Liverpool? Unaweza? Tunatoka Kipangulile kule Mbagala, kenda kaweka. Kacheza France, kacheza Greece, kacheza wapi? Wewe ndo icon. Hawa wachezaji wanakuangalia wewe. Tumalizie AFCON. Baada ya pale tutakutafutia mechi moja kubwa. Mechi, limechi, sio mechi, limechi kubwa kabisa. Benjamin Mkapa tunakuaga rasmi. Na tunaweza tukawashawishi TFF kwa kazi ulioifanya kwa nchi yako, tukaistaafisha jezi namba 10 kutumika kwenye timu ya taifa walau kwa mwaka mmoja au miaka miwili, kukupa hiyo heshima. Na uwanja mzima tukasimama, na sikio mimi ndio nitakuwa namuita bwana, nakuja mbwana pale, bwana tena sitamuita mbwana, namuita bwana, bwana. Uwanja unasimama, unapiga saluti, naambia watu wote piga saluti. Tunakuaga kwa heshima, unaaga kwenye Instagram. Bwana vipi wewe? Wewe tukuage kwenye Instagram. Wewe mchezaji mkubwa, wewe ni icon. Bwana Ali Samatta. Hapana. Lakini na nyinyi kuna wakati mna waandishi baadhi tuteti mbwana angalia binafsi we. We. Hani wakati mwingine mnachochea chochea vineno vyenu mnavyoandikaga. Bwana ameitumikia nchi kwa uadilifu mkubwa kwa miaka mingi. Ameonyesha thamani ya mpira. Ameonyesha discipline. Mcheza mpira unatakiwa uishi vipi? Leo mara utasikia kajenga msikiti, mara kajenga hiki, mara kafa. Mpira. Mpira. Fatokea Mswahili mmoja anasema mpira we. Wewe ungenijua Haji Manara ni bila mpira. Ungemjua Mbwana Ali Samatta. Haya, mimi nimkuombe sana mdogo wangu, my young brother, na kuheshimu. Waziri unajua na kuheshimu. Ni matakwa yako, lakini tungekuomba extend hiyo resign yako mpaka baada ya AFCON. Mungu akikujalia tushiriki wote, utusupport, uwape hamasa wachezaji. Alafu mbwana sio mchezaji tu, mbwana hodari katika kujieleza, yule ni kocha pia. Yaani yule anaweza akaleta hamasa kubwa kwenye timu. Yaani yule kuongea na wachezaji wenzie, kuhamasisha hii twende twende twende. Ana capacity, ana experience, ana exposure, limeishi Ulaya huko.
Wewe utoke kule Mbagala chini kule kwa kina nani bwana mpaka France. Anacheza timu ya Nice, eh? Si ndio? Eh? Le Havre. Wewe isikie hivyo hivyo Le Havre. Ulaya tamu bwana. Mtu anahama tu mara Genk, mara sijui kenda huku, mara sijui kenda Birmingham, mara Uturuki. Bwana kuna namba za simu za kila nchi. Maana mimi na Mbwana Ali na Mbwana Samatta ziko 9. Mbwana Samatta ya Kongo, Tanzania, kila nazisave. Ipi atakuwa kwa hewani ndio ukiona tiki tatu au tiki mbili. Kwa hiyo mimi namuomba sana Samatta, nimefurahi kwa swali lako. Jamani, simemaliza. Chana usijala. Haya, twende bwana.
Taifa hususan timu nyingine ukiachana tu na mpira wa miguu kwenda kwa watu, na mara nyingi wanakuwa wanauliza maswali mengi. Ukiwa kama msemaji wa timu za taifa kwa sasa hivi umeingia, ni kitu kipya, na kwa uzoefu wako, kwa sababu umeishi kwenye swala la upashanaji habari kwa muda mrefu, una kitu gani cha tofauti hapo, una mikakati ipi ambayo unayo kuhakikisha watu wanakuwa familia na hiki ambacho kinakuwa kinaendelea ni kizuri, lakini kwa kuwa wanakuwa hawajui, maswali yanakuwa mengi na wanaamini kwamba serikali inakuwa haina msimamo?
Uko sahihi. Hata wiki yote nazungumza na ndugu yangu, nazungumza pia na mheshimiwa waziri, nazungumza na katibu mkuu wa baraza. Nimwambia kama nimekabidhiwa jukumu la kusemea timu zote za taifa, haiwezekani nikae mwezi mzima au miezi miwili sijaongea na waandishi. Kwa hiyo mimi nitaweka utaratibu angalau kila baada ya wiki mbili tufanye press, tuzungumzie timu zetu za taifa. Na nimeomba baraza, uzuri wana conference room nzuri kubwa, na waandishi nyie wa michezo hamuhitaji labda muwekee ubwabwa, nyie mnahitaji content. Kwa hiyo nimeomba baraza na ndugu yangu msemaji yupo hapa, na waziri kanisisitiza sana. Yaani juzi Kasim kanisisitiza sana sana sana. Kanambia usikae wiki mbili hujazungumza na waandishi, kwa sababu tunahitaji updates. Na kama nimeikubali nafasi, maana yake ndio majukumu nilopewa. Kwa hiyo nawaahidi kama ulivyouliza swali lako kwamba angalau mara mbili katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi tu tunafanya press kueleza majumuisho, na kama itatokea tukio kubwa limetokea, timu ya Twiga imekwenda nusu finali sio robo finali, nitakuja kusema. Wao wanaosema kwamba ulikuwa wapi, sisi ndo tulipeleka timu ya taifa kule Morocco, nitakuja kusema. Kwa hiyo ilitokea tukio tumeshinda gold medal Commonwealth, nitakuja kusema. Yes, lazima tutambe. Lazima tutambe nchi yetu. Wewe unataka tukae kimya? Tutakuja. Kwa hiyo tutakuwa na press za mara kwa mara na tutaweka utaratibu. BMT naomba sana kama maelekezo ya swali, watu wana kiu. Wengi hapa walikuwa hata hawajui kama timu ya long tennis ilikwenda Brazzaville. Kwa unajua? Hamjui. Sasa hizo taarifa tunawapa wenzetu wa mara kwa mara. Tusiwalaumu hawaandiki hao, kumbe wakati mwingine hawajui nani kawapa taarifa. Sasa lazima sisi tuwe tunawapa taarifa ili wapate kuzipeleka. Na mimi naamini hii sasa mtaanza kubadilika, na mimi nitakuwa kila baada ya wiki mbili tunakutana. Na ikibidi hata kama kila baada ya wiki. Na mimi ninao nafasi. Ninao nafasi pamoja na majukumu mengine ya udiwani, sio Manara TV, Wasafi na Lima pia, lakini jukumu kama nilikubali basi inabidi nilitumikie. Kwa hiyo msio na wasiwasi, tutafanya hivyo brother.